Kusema ukweli kwa wazazi, mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Hajawahi sema kitu, sijawahi msikia kusema anaongelea kuhusu muziki, ila ni mtu ambaye anapenda mimi nisome sana kuliko muziki. Anaitwa Ali K.
Ali K yuko hapa.
Yeah, anaitwa Yeah, yupo hapa Nzaleka. Na kwanza cha kwanza yani ninachotaka wala kuwaomba jamii yangu ni kusema kwamba nahitaji support. Nahitaji support. Yani ndo unanifanya mimi nisilale usiku na mchana, nakosa usingizi kwa sababu ya kukosa support.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Kusema ukweli, kwa upande wa muziki kwa wazazi, mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Na kuhusu babangu mzazi, hajawahi sema kitu, sijawahi msikia kusema anaongelea kuhusu muziki, ila ni mtu ambaye anapenda mimi nisome sana kuliko muziki.
Kwa wewe umesoma?
Ya, mi bado nasoma lakini.
Nasoma.
Ya. Masomo sidhani kwa sababu aliyekuwa ananilipia shule amekaa kimya. Amekaa kimya kwa sababu anaona mimi akitoa hela zake kwa sababu nimeambatana na muziki sitosoma. Anaona kama hela zake zitaenda bure. Lakini mimi muziki ndio ndoto zangu na sidhani kama nitauacha.
Okay, habari zako mpendwa mtazamaji na msikiaji wa Yetu Mmunga ML Online TV. Leo ni siku nzuri, siku njema, siku ambayo tumeweza kubarikiwa na tumeweza kuzawadiwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Ukiangalia toka mwaka upite hadi sasa hatujakuletea habari yoyote, hatujakuletea kitu chochote, hatujakupea taarifa yoyote inayohusiana na burudani, michezo na mambo mengine yanayokwenda kusibu ulimwengu kwa leo. Kwa kweli tukiangalia majira na mazingira yalivyo kabisa, tunaona mambo ni mazuri, Mungu wetu ni mwema. Niweze kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya kutupea nafasi hii nzuri na muda huu kwa kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine kabisa. Leo tumekuja na kauli mbiu inayosema chako na changu, twende na mwaka wa 2024. Leo kabisa tuko kitaani pamoja na kijana wetu ambaye tunakwenda kumtazama kwa jicho la mbali kabisa. Huyu anakuwa ni nyota wa uimbaji ambaye anatuletea vyombo na vitu vizuri kabisa kwenye mziki au kwenye burudani, na tutasikiliza mawili matatu ambayo yatakwenda kutuambia, yatakwenda kutuonesha, yatakwenda kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mziki au burudani kupitia maisha haya tunayoyaishi. Unajua ulimwengu unatembea na ulimwengu na mambo yake kabisa. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe na kuendelea kulike, comment pia na kutuma au kushare kazi zetu kwa watu wengine ili waweze kutufuatilia na kuwa wa kwanza kupokea kazi tunazozifanya. Habari yako mpendwa?
Salama.
Mzima wa afya?
Ndio kabisa.
Sijui unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa kwa Rosh Boy.
Naitwa Rosh Boy.
Ya.
Rosh Boy ndo jina lako kamili au jina la kazi? Maana tunajua vijana mnapokuwa kwenye kazi huwa yanakuwa majina mawili mawili, mawili matatu matatu, sijui.
Okay, jina nililopewa na wazazi ni Hector.
Heta.
Hector.
Hector.
Ya.
Hector jina gani?
Ya, Hectoro. Yani ni Kifaransa. Ya, jina la baba alinipatia, yani langu kamili kabisa.
Asante. Wewe mzungu? Muhindi?
Hapana.
Maana najua majina ya Roshi, Raka, Rajab yanakuwa ni majina ya upande wa pili kule.
Babangu ni mtu ambaye alikuwa ni msomi. Babangu ni msomi, so ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana yani vitu vya, yani mtu msomi ni tofauti sana na ambao wasiosoma. So pekee unajua, na hata mimi nafurahia hilo jina kwa sababu babangu ndiye amenipa.
Asante sana. Kwa hiyo babako amekupa Rosh Boy. Hector.
Hey, ya.
Wewe unao kajipea Rosh Boy kwa ajili ya muziki.
Hapana. Mama ndo amenipa Rosh. Kwa kirefu ni Gavrosh, kwa kifupi ndio nafupisha Rosh.
Ebane, Bwana Rosh anatuambia kwamba yeye baba amekuwa msomi kabisa na amempatia jina linaloendana na elimu yake, lakini pamoja na hilo tunaona kwamba yeye ni Rosh, Ambalo limetokana na jina la mzazi wa mwanamke, na hilo limempea nafasi ya kuweza kuungamana au kuunganisha kwenye kazi yake ya mziki. Bwana Rosh, tunatamani tuweze kujua mziki umeanza lini na nani kawa msababishi wa wewe kuanza mziki?
Mziki mimi si wa zamani sana, hapana. Nina miaka 2 kwenye mziki na nimeanza hapa hapa mwaka juzi. Mwaka juzi ndio nimeanza mziki mwezi wa 11. Na kuhusu mwanzilisha mimi kujua studio, kusema ukweli naye ni star. Anaitwa Ali K.
Ali K yuko hapa.
Anaitwa Ya, yupo hapa Nzaleka na ni mtu ambaye nampenda sana na sitomsaulikaga kwenye maisha yangu yote, kwa sababu sikukuwa najua kama na mimi nitaingia studio, lakini kupitia yeye, japo uwezo sio mkubwa sana, lakini yeye ndiye alinifanya mimi naingia studio.
Safi sana. Bwana Ali K amekuwa msababishi wa wewe kuanza mziki au amesababisha wewe kufika studio, lakini umekuwa uko mwanamuziki tayari?
Ya, mimi nilikutaniwa kuwa mwanamuziki, ila aliyenifikisha studio ni yeye kwa mara ya kwanza. Yeye ndio yani alinifungulia njia mimi kuingia studio.
Bwana Rosh Boy, tunatamani kujua mziki wako au safari ya mziki imekuwa na ugumu kiasi gani? Maana tunajua kwamba maisha haya ya mziki licha kuwa unaweza kuja kutoboa, lakini sio rahisi kabisa hata wazazi au familia kuweza kukubaliana na wewe. Lakini imekuwa ni changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo au umekuwa ukikumbana nazo kwenye maisha yako ya mziki hadi hivi?
Kusema ukweli, kwa upande wa muziki kwa wazazi, mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Mama ni mtu wa kwanza kunisapoti. Ukiangalia hata wakati Ali K ananiingiza studio, alikuwa na kundi bendi na mimi nilikuwa hemo. Lakini kutokana na vitu vidogo vidogo tu niliamua kutoka na nikawa peke yangu, kwa sababu niliona vitu haviko sawa, havinifurahishi, unaona? Lakini nilipotoka nilikuwa sina uwezo ya kuingia tena studio, lakini mama yangu mzazi alinishika mkono na kuwa ananilipia studio, na mimi mpaka leo hivi naingia studio kwa nguvu zangu kwa sasa, lakini mama ndo alikuwa ananisupport sana. Na kuhusu babangu mzazi hajawahi sema kitu, sijawahi msikia kusema anaongelea kuhusu muziki, ila ni mtu ambaye anapenda mimi nisome sana kuliko muziki.
Kwa hiyo wewe umesoma?
Ya, mi bado nasoma lakini ya.
Nasoma. Kidato form ngapi?
Sijafika fomu kwa sababu nimesha grade 8.
Safi sana. Kwa hiyo unaendelea na masomo na unaendelea tu kuridhisha au kujiridhisha kwenye maisha ya muziki.
Masomo sidhani, kwa sababu aliyekuwa ananilipia shule amekaa kimya. Amekaa kimya kwa sababu anaona mimi akitoa hela zake, kwa sababu nimeambatana na muziki sitosoma. Anaona kama hela zake zitaenda bure. Lakini mimi muziki ndio ndoto zangu na sidhani kama nitauacha.
Kwa hiyo upo tayari kuacha masomo au elimu kwa ajili ya muziki?
Hapa.
Na unaamini kwamba kwenye muziki unaweza ukatimize ndoto zako kabisa kuzidi hata namna ya vile ungeweza kusoma.
Ya, mimi kimuziki naamini nitatimiza ndoto zangu kwa asilimia zote yani, kwa sababu ila sito elimu ni kitu bora, ni kitu bora sana na nina nia nzuri kwa elimu, ila baba ndo huwa na yani ananitilia mashaka, anaona akilipa hela zake za shule nitaziharibu bure, unaona. Lakini mimi napenda sana masomo, naipenda tu.
Lakini mbona umesema masomo si muhimu kwenye maisha yako?
Masomo ni, sijasema sio muhimu, ni muhimu kivile, lakini kipaji ndio kinanifanya mimi niteseke na niwe kando na masomo. Kipaji ya.
Safi sana Bwana Rosh Boy, tunashukuru sana kwa kweli. Tunatamani kujua au tuweze kurudia kwa upande wa sponsor au mwanzilishi wa wewe kujisikia kwamba nimeanza mziki sasa. Umesema kwamba ni Ali K
Ali K sio sponsor wangu, ila ni mtu tu ambaye alinipatia njia ya kuingia studio, lakini kwa sasa njia tu, njia tu ameweza je kufungua njia tu, lakini kwa sasa siko naye.
ameweza kufungua njia ya wewe kukua kwenye mziki. Lakini umetuambia kwamba kuna kipindi umetoka kwenye bendi au kundi la Ali K afu ukaona ugumu kuweza kuingia studio. Je, Ali K amehusianaje na sponsorship ya wewe kwenda studio?
Ali K naye pia bendi yake ilikuwa na sponsor wa juu Kuliko yeye. Na sponsor wenyewe manager nimemtafuta mimi kwa jasho yangu
Kwenye kundi la
la K, wanaita K Music ya hapa kambini.
hapa hapa kambini.
Manager nimemtafuta kwa jasho langu wa kambini, lakini hafu huyo manager wa kambini akatupatia njia ya kupata manager wa Amerika. Sasa ugumu ukawaje? Sasa unakutanisha sisi hatuwasiliani na ule wa Amerika. Wamoja wanarizika, wengine hawariziki. Lakini mimi nilikuwa na dili na wa kambini kwa sababu ndo alinipatia njia ya mimi kusaidiwa na Amerika. Lakini wenzangu walikuwa wanaona kama wanaliwa. Kitu kenye kinisababisha mimi nikatoka kwenye ile kundi, sio kwa ubaya, ila sikufurahishwa na vitendo ambavyo vilikuwa vinafanyika pale. Ya, ndio maana nikatoka nikaamua kufanya mziki kwa peke yangu. Na ni kweli nilipotoka, kutoka tu mama kunisapoti na Dzaleka, wengi hawanijui na wengi wananijua. Mimi kutoka wasanii wa Dzaleka wote wakanifahamu, kwa sababu sasa hivi hakuna msanii wa Dzaleka ambaye asinifahamu.
Rosh Boy.
Ya Roshi Boy.
Wewe unaamini kazi yako.
Naamini kazi yangu sana sana.
Sasa imekuwaje kwa bwana Alkay? Je, ni mapungufu gani au changamoto gani zimekutana na kundi lake baada ya wewe kutoka? Maana umekuwa ni mchango mkubwa kuweza kusababisha yeye hata kuwa na sponsorship kwenye kundi lake. Sasa baada ya wewe kuwa msababishi wa sponsorship ya kundi lake kutoka, je, ni kitu gani umeona kimebadilika hata kwenye kundi lake?
Kwanza K Music ni kundi ambayo upendo umepunguka, uaminifu umepunguka, kwa sababu jinsi tulivyoanza haina ndio jinsi ilivyo kwa sasa. Lakini naipenda sana K Music, naipenda sana, na mimi nikiwa mkubwa kwenye maisha yangu ya muziki ni lazima tu nitaitafuta kama itakuwa ingali, lakini sidhani kwa sababu hamna upendo tena. Kila mtu anajihisi yeye ameshafika, ametoboa yani.
Namna gani unaweza kueleza kwa kiasi gani wewe unaweza kujiamini kwamba wale watu unawashinda viwango na hata utakapoenda utakuwa tu umewashinda wewe?
Kivyangu K Music yote kuanzia kwa mkubwa wangu alioniingiza studio na mzidi kiwango hapa na Kongo kutoka mahali, yani urefu mbali sana.
Alkay mwenyewe
Alikay kiwango cha mziki na mzidi, nimeshakanyaga show kubwa. Yeye hajawahi kanyaga ya show kubwa Tumaini Festival Dzaleka ni show kubwa sana.
ambazo yeye hajawahi hata kufika. Ebani,
Kupanda ile stage sio mizaa, sio mchezo, lakini mimi nimepanda kabla yake yeye aliyoanza mbele yangu. Unaona? Na kinachompa sifa ni nini? Wala mimi nimpatie sifa yake kwa sababu yeye aliniingiza studio, lakini kimziki yupo mbali sana. Yupo
ina maana upo juu yake tuseme.
juu yake tu tuseme, kwa sababu mimi pia ningekuwa na sponsor, kwa sababu sponsor wakali sijawapata, lakini ningepata sponsor wakali na kuwa naachilia video, sidhani kama kungeongelewa neno pale, sidhani.
Ebana, unaimba muziki wa aina gani, wa kimfumo gani?
Ya mimi naimba muziki, kwanza naimba R&B, ila naimba muziki ya muziki yani inahusia maisha yangu, jinsi ninavyoendeka, nikilala naamuka, nini liendeka, nini kilifanyika
Ufanye kama ina maana unafanya tathmini ya maisha yako.
ya maisha yangu. Ndio
Okay. Oh, mwana hip hop
mimi nakusupport hip hop, ukileta na washa, pia ukileta R&B na washa, kote nauza, kwa sababu
unagusa kote. Ebana, unamkubalije Clara? Wewe unamjua Clara?
ya Clara namfahamu kwa sababu tunakaa naye sehemu moja tu, tuko wajirani tu. Clara
Unamfahamu kama nani?
namfahamu kama mwanamuziki.
Unamkubalije? Unaona viwango vyake na vyako kweli vinaingiliana kweli?
Kwanza hapo siwezi nikasema kwa sababu tumeachana mbali. Yeye ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Unaona? Nilianza kabla yake. Yeye amewahi kuona show. Yaani mimi ndo nimewahi kabla yake. Nimewahi, niko na performance nyingi sana. Yeye amekaa kama shabiki kunitazama mimi nilipoanza kwenye mastage.
Kweli?
Yeah.
Wakati umeanza hapa juzi juzi tu.
Wakati nimeanza papa juzi juzi tu.
Kwa muda mfupi uliofanya au umeshakuwa na historia nyingi au kumbukumbu nyingi za kazi zako kabisa.
Ndiyo, kwa sababu ilishangaza watu wengi kuona mimi ni chipukizi, lakini ikawaje tu vipi tu nakutanisha na mziki mbili moja, nikapanda kwenye show kubwa kama ile.
Hivi wewe umehusikaje kwenye burudani ya Ya chaguo la mabest best play, best artist, best designer kwenye Q Award. Yes. Umepokeaje? Je, umehusika pale
Ya pale niliperform kwa sababu niliperform, nilikuwa artist wa kuperform pale, ila sikubeba tunzo yoyote kwa sababu nilikuwa sija apply kwenye mtandao.
kwenye link ya?
Ya, yani nilikuwa sija apply kwa sababu gani? Walishtukiza afu mimi sikukuwepo. Nilikutaniwa tu nimeshaandikiwa kwenye list, lakini nilikuwa sija apply kwa sababu yani hawajaona kazi zangu. Lakini natumaini ninge apply ni lazima ningebeba tunzo ya uchipukizi bora.
Kweli kabisa.
Ndio, kwa sababu kazi niliyofanya pale, nilifanya show mpaka wa director wote, hata Fizz Pro alinipatia mkono na kusema dogo, vipi unaanza gusa dawa, kwa sababu naona supporter wapo wengi sana.
Ewane.
Ya, lakini nilimwambia hapana, ni kujituma na kujua ongea vizuri na watu na kujishusha tu. Ya.
Ebane, huyo amekuwa ni Bwana Rosh Boy ambaye ametokea kwenye kundi la Ali K, kwenye K Music timu, na yeye amesema kwamba amekuwa ni chipukizi ambaye ameleta mafanikio makubwa kabisa kwenye sanaa yetu au kwenye ari yetu ya mziki, na ameweza kubadilisha mambo mengi sana kabisa. Wasanii wengi wamekuwa na hari ya kumuiga, lakini pia naye hajawa binafsi kwa ajili ya kuiga na kuweza kujifunza mambo mengine. Ni namna gani unaweza kuambia jamii neno fulani au kile ambacho wanaweza kujisikia kuchangia na wewe kwenye mziki wako?
Kwanza, cha kwanza yani ninachotaka wala kuwaomba jamii yangu ni kusema kwamba nahitaji support. Nahitaji support. Yani ndo unanifanya mimi nisilale usiku na mchana, nakosa usingizi kwa sababu ya kukosa support. Unaona? Ukiniona niko na kipaji, ukisikia muziki, kwa sababu mtu muziki ukisikiliza tu utajua huyu mtu ana kipaji. Kwa hiyo wewe ukiniona mimi na kipaji na una uwezo, so usiniache nyuma, niunge mkono ili unisogeze hatua.
Safi.
Unasikia? Na nawapenda sana watu wangu ambao wananisupport kivile, ingawa wanisupport kihela, lakini ile support nayo inasaidia. Ya, ndio hivyo.
Safi sana. Una neno lingine la kuambia jamii?
Neno lingine ninachotaka kuongelea kuhusu wasanii, tupendane, kwa sababu wasanii wengi wanzaleka wanachukulia kama beef ndo mziki wa sasa. Nyimbo zangu ziko YouTube kabisa, na
Kwa wakiandika Rosh Boy wanakupata.
ya, wakiandika Rosh Boy Young Man pale wananipata. Na nimewahi kushuti mziki moja tu, mziki moja ndio nimeshuti, ila nimeshawahi shuti nyingine, lakini wakanikorofisha wa director, wakanikorofisha ila wakala wakaniambia nije nishuti tena, na mimi kwa gisi walivyonikwaza, nikiangalia dépenses za kushuti nilizomaliza gharama tena tena nimalize tena nishuti, basi nikaviacha viende hivyo, lakini nimeshuti mziki moja tu.
Safi sana, tunashukuru, tunafurahi sana kukupata, kuwa na wewe, na tunaamini kwamba utafanya kazi iliyo nzuri, na tunaamini kwamba jamii yetu itafaidika na kunufai uwepo wako kwenye macho yao au uwepo wako kwao, na katika burudani au sanaa ya muziki tunaamini kwamba utaweza kuleta mabadiliko makubwa ambacho kinatufanya saa hii tuweze kujisikia fieri au tuweze kujisikia raha katika hilo, ni namna vile unavyojiamini. Asante sana, umekuwa nami Espoir Asumani kwenye kitengo hichi cha kupasha habari na kuweza kupatia habari mbalimbali za burudani, michezo na mambo mengine. Kama nilivyokuambia kabisa, mwaka umeenea na tulikuwa hatujakupata kabisa au ulikuwa hujatusikia, lakini hivi tumeamka na tumekuja na mambo mengine kabisa ambayo yanakujia hapo mbeleni. Endelea kutufuatilia kabisa, tunaendelea kusalimu, tunaendelea kufurahi kuwa na wewe. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Asante sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.